Naam, producer wa muziki kutoka nchini Kenya Magix Enga kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha akiwa amebeba mtoto mchanga na vilevile kuweza kufuatisha message yenye maneno marefu zaidi. Nitakuwa na kuwekea hiyo message katika screen ili uweze kuitazama. Kupitia hiyo message Magix Enga ameweza kuandika kwamba Magix Enga is the most talented beat king in Africa and the rest of the world. Some of the artists that I did collab with them took advantage of me. Most of the songs that I did or rather produced, the likes of Dundai, Watoto na Pombe yake Otile Brown featuring Magix Enga na Mejja, Mapenzi Hisia yake Otile Brown and many others which I'm not benefiting from them right now. I am writing this, I have a 1 month baby boy whom is depending on me. I try to pull out myself together, but the studio I was working, it was shut down because of the rent issues. I still believe that I'm the best producer. For instance, Gengetone Beats, people love them. The most trending one is Miondoko, which I have not benefited from it. The other music is a Digi Digi from Arrow Bwoy that has more than 10 million views. I have not gotten even a single cent from it. Currently, I don't have a job. Our President Dr. William Samoei Ruto, I can urge you to please help me in whatever support you can, starting from music industry to my colleague. My numbers are, akaweza kuandika pale nambari yake ya simu. Iwapo una msaada wowote ambao unataka kumsaidia producer Magix Enga, bana, ifanya hala hala, manake namba hiyo ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram. Hiyo ni story ambayo imeweza kuibua hisia nyingi sana, ikiwemo mashabiki ambayo wameweza kuandika pale replies mingi. Kuna wale ambao wanamsupport Magix Enga na vile vile kuna wale ambao wameweza kuandika pale replies ambao sio nzuri kabisa. Nitakuwa na kuchezea replies zote hapa ili uweze kuzitazama na kujionea wewe mwenyewe. Kumbuka kwamba iwapo hujaweza kusubscribe bana, fanya hivyo, manake sisi ndo makao makuu ya Uhondo wa Entertainment. Naam, kulingana na ujumbe ambao producer Magix Enga ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram, inamaanisha kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa nchini Kenya ambao wameweza kufanya nao kazi, kazi ambazo zimeweza kufanya vizuri katika mitandao ya kuuzia miziki ikiwemo pale Spotify, Boomplay, na baadaye na kidogo anasema kwamba hajaweza kupata malipo vizuri ama maelewano yao, sijui kuliweza kutokea nini. Akiweza kuwataja wasanii wakubwa kama vile kina Otile Brown, akataja vile kina King Kaka na vile vile kina Mejja Okwonkwo, akisema kwamba hizo nyimbo ambazo alizitengeneza bana, jamaa kuweza kupata malipo jinsi ilivyokuwa inatakikana. Ngoma zilizotajwa hapo ni ikiwemo Dundai yake King Kaka, ikiwemo Watoto na Pombe yake Otile Brown na vile vile Gengetone kwa jina Miondoko ambayo inafanya vizuri sana nchini Kenya na vile vile East African kwa ujumla. Bana, sijui kipi kilichotokea, lakini iwapo una support bana, mfikie Magix Enga.